Wito huo umetolewa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, katika adhimisho la misa takatifu ya kumwombea marehemu padre wa shirika la wamisionari wa Afrika White Fathers, Padri Marcel Magnus, iliyofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu jimboni humo. Askofu Mkuu Ruwa'ichi amesema kila mbatizwa ni mtu wa Mungu, hivyo anayo hekima ya pekee kwa sababu ya kumtumainia Yesu Kristo ambaye hatampoteza mtu yoyote anayemtumaini, bali atawafufua watu wake katika maisha ya milele.
Yesu anayetoa mafundisho juu ya tumaini la watu wake, yeye anaahidi kwamba hatampoteza yeyote kati ya wale ambao wamekuwa watu wake, bali atawafufua siku ya mwisho, atawajalia pumziko la milele.
Askofu Mkuu amemshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya hapa duniani ya marehemu Padri Marcel kwa imani, wito na utume aliofanya, na amewaomba waamini kuyaenzi mema, upole, ukarimu na unyenyekevu wa padri huyo.
Leo tunamwaga ndugu yetu Padre Marcel ambaye ameitwa kutoka ulimwenguni kwenda kwake Baba. Sisi tunaomsindikiza tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Marcel, zawadi ya uhai aliyomtunukia, zawadi ya imani aliyomjalia, zawadi ya wito aliyompa na zawadi ya utume aliyoufanya. Kwa namna ya pekee pia tunamshukuru Mungu kwa wito wa umisionari aliyomjalia, akaondoka makwao akakubali kuja kwetu kutuinjilisha. Na kama mlivyosikia katika wasifu wake, ameinjilisha kwa moyo mkuu, kwa upendo, kwa kujituma bila kujibakiza.
Padri Marcel alifariki Machi 7 mwaka huu akiwa na miaka 82 na maziko yake yamefanyika Ijumaa hii katika kituo cha Hija Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie Padri Marcel, apumzike kwa amani. Amina. Joyce Sudi, Tumaini Habari.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.